Mgombea ubunge wa jimbo la Kibaha Mjini kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Khadija Rungwe ameahidi kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi wa jimbo hilo ikiwemo ubovu wa barabara, malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu tozo zisizoeleweka pamoja na ukosefu wa ajira na mikopo kwa vijana na wanawake. Amesema hayo katika mkutano wa kufunga kampeni uliofanyika eneo la Kibaha Maili Moja, stendi ya zamani ya mabasi, ambapo amesema wananchi wa Kibaha Mjini wanahitaji kiongozi atakayesimama kwa ajili ya kutatua matatizo yao kwa vitendo na sio maneno. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kalia mabarabara hapa tulipokaa tu, ndugu zangu, vumbi vipi, mnasemaje? Barabara hatuna, yaani tumezugwa tu hapa, si ndio? Tukienda kwenye afya, afya hairidhishi, si ndio? Watu wana wasiwasi, mtu anaumwa anaugulia ndani, anaogopa hata kusogea kwenye kituo cha afya. Shida ni nini? Gharama zipo juu, madawa hayapatikani, si ndio? Kina mama wanalalamika, wanaenda kuuziwa watoto, si ndio ndugu zangu? Tukienda mashuleni, vilio viko pale pale. Kuna watu wameanza kuanzia darasa la kwanza, la saba, sekondari, saizi wako mtaani, hamna mabadiliko ya aina yoyote. Hii jamani, ndugu zangu, tuseme basi, imetosha, ndio sio ndio? Wafanya biashara pia vilio ni vingi. Ukiangalia tu hapa tulipokaa, mazingira hayaridhishi jamani. Chaumma, Chaumma, kama nilivyokuwa nasema, wafanyabiashara vilio ni vingi, tozo hazieleweki, lakini mazingira yako vile vile. Kwa nini jamani? Sio sawa, tuseme basi inatosha, si ndio ndugu zangu? Wakina mama, vijana wanalalamika, mikopo haiwafikii, si ndio ndugu zangu? Wenzetu mbona wanapata mikopo? Sisi tuna shida gani Kibaha? Sasa niwaambie, shida uwakilishi umekosekana. Uwakilishi hauko makini kwa ndugu zetu hapa. Sawa, niwaombe kitu kimoja. Nendeni mkapige kura kwa Bi Khadija Hashim Rungwe. Mimi mnitume nikawa kiranja wenu, niende nikawatetee, nije tupange mikakati. Mkinipa ridhaa ndugu zangu, kwa sababu nguvu mnayo ni nyinyi. Mabadiliko sasa hivi yako mkononi mwenu, si ndio? Mtaponipa ridhaa, nimeshatembea kata nyingi, yaani changamoto ni nyingi, lakini hamna chochote ambacho kimewekwa na kiongozi wetu. Twendeni tukampumzishe ndugu zangu. Mko tayari tena miaka 5 mkaitupe? Mko tayari?
Ninyi mnafahamu hapa kulikuwaga na nyumba, kulikuwaga na ndugu zetu hapa. Ni hawa hawa CCM walibomoa nyumba hapa, wakasema wanajenga barabara, mpaka leo hawajajenga barabara. Hapa kulikuwa na maduka, watu walikuwa wanafanya biashara zao hapa. Maduka yalivunjwa, maduka yalibomolewa, watu mitaji yao ikafilisika, watu wakafa kwa presha. Leo mpaka leo hawajajenga barabara hii hapa. Sasa sisi Chaumma tumewaletea Khadija huyo hapa. Ninyi vijana wenzangu, tunashindwa kuoa. Leo tunaambiwa vijana wa Tanzania wanapenda starehe. Yaani mimi ninafanya starehe kumzidi mbunge wa CCM ambaye bungeni anapewa 600,000 ya kukaa kwenye kiti. Mimi niliyobangaiza 2,000 3,000 nikinunua konyagi ndogo ya shilingi 5,000 na mzidi mbunge. Kati yangu mimi na wewe nani anafanya starehe? Watoto wao wanaendesha magari ya milioni 200, mimi mtoto wangu hana hata baskeli. Kati ya mimi na wao nani anafanya starehe? Sisi hatuwezi kuwa taifa la watu ambao wengine wameshiba Marekani wanatucontrol sisi tufanye machafuko kwenye taifa letu. Twendeni tarehe 29 tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura tujipange wagombea wetu Kuhakikisha wanatangazwa. Na mimi niwaombe, na mimi niwaombeni wote hao wanaohamasisha watu wafanye vurugu na fujo, wote hao wameshiba, wote hao wameshiba. Mtu aliyeshiba hawezi kuhamasisha. Walio mstari wa mbele kuhamasisha fujo, familia zao hazipo hapa Tanzania. Wakikwambia kitanuka, muulize mtoto wako uko wapi, muulize mzazi wake yuko wapi. Sisi tuna wajibu. Polisi hawa ni ndugu zetu, wakifanya makosa majukwaa kama haya ndiyo kwa kuwasema, tunawasema. Baadaye na wenyewe ni watu wanajirekebisha, tunakwenda. Sasa wewe ukiambiwa tarehe 29 kitanuka, mimi ni kushauri, shida ya nchi hii inaanzia kwenye mfumo wa utawala. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa fursa. Nchi yetu ni nchi ambayo imesaini mkataba wa kimataifa, mkataba wa kuheshimu utawala bora. Yaani sisi wenyewe tulishagajifunga kwenye mkataba wa kuheshimu utawala bora. Wajibu wetu, uongozi wa nchi yetu, wazee mnajua, wazee, taifa hili lilipata uhuru, watu walipigiwa simu. Kipindi kile hakuna simu, zilikuwepo zile simu za kuzungusha. Watu walipelekewa habari vijijini kwamba Mwalimu Nyerere amemuondoa mkoloni. Kuna nani aliyepigana kwenye nchi hii? Nani aliyepigana kwenye nchi hii tukapata uhuru? Nature ya elimu ya nchi hii, ya upatikanaji wa uhuru wa nchi hii, ndiyo hiyo hiyo tutakayoitumia. Na tuna mifano. Jiji la Dar es Salaam liliwahi kuongozwa na upinzani. Kwani kipindi kile ilikuwaje? Tukijipanga wananchi, CCM hawawezi, lakini tukiregea wananchi tutapewa 2000, 3000, 5000. Mwisho wa siku tunanunuliwa, tunawapa kura CCM miaka 5, baadaye tunaanza kuambiwa sisi tutoke barabarani. Nimewaombe vijana wenzangu, tuunganeni, twendeni maeneo tulioweka wagombea, twendeni mkachagua wagombea wa Chaumma tarehe 29, tujitokeze, twendeni tukapige kura.